Unakuja unajua mimi nimekatiza mara mingi hapo sasa kusikia. Unasikia? Eh?
Sally, Sally, wait.
Heshimu hata mama wewe.
Heshimu hata mama wewe.
Heshimu uende. Enda kabisa. Enda. Enda kabisa. Enda kwenu.
Kwani wewe usiwakatie nyinyi?
What's up, my good people? Hope you're doing amazing. First of all, ni kuwa thank sana for your support. Nimerudi tena and guys, tuko hapa na mgeni wetu huyu, naona mwita bosi, ndo bosi wangu, ndo amenipea kazi. So nataka kwanza tujiintroduce, alafu tuambie ni nini na tunafanya nini ya hapa. So sasa ukoaje?
Poa sana. Niko poa.
Jiintroduce.
Naitwa Magi.
Good. We ni nani kwa Walter?
Mimi ni sister yake.
Tuende kwa mam. Mam, ukoaje?
Eh, niko poa.
Toka tuachane mambo inaendelea aje?
Inaendelea vizuri. Although hata mwenye alikuwa anasema, alisema atampenda hata akiwa kiwete, sijawahi muona kwa hii kwetu, hajawahi mtembelea. So sijui iliendeleaje. Labda atuambie.
Bibi atatueleza, bibi wanaongea na yeye na hajatuambia sasa.
Poa sana.
Nataka ujiintroduce. Ja kwanza nikuwekee mic ndo usikike vizuri.
Angela.
Yeah.
Yeah. What's up guys? Kwa majina ni Walter au Wisa. Kijana mpole hapa hivi. Vile mnaniona hapa hivi nafurahia sana kwa support yenu. Alafu tena nafurahia sana kwa support ya Queen. So mimi ni ule boy mwenye uliona kitu iliendelea pale airport na nafurahia sana vile Queen ameendelea kunifuatilia na kunishughulikia.
Yeah, sure.
Yeah.
So guys, we are here for Walter, justice hadi mwisho, hadi mwisho. Cause this guy alikuja akaonyeshwa disappointment na magirlfriends wake, alisema kuna three girlfriends, lakini mmoja ndo alimuitikia. So from that day, beshte yako akawaji?
Best yangu since that day sijai muona na sijai ongea na yeye. Na hi, niko poa.
Hi babe. Uko aje? Hi mom. Habari ya siku mingi.
Mzuri.
Uko poa? Mbona huyu dem bado ako huku? Mbona anakufuatafuata kila mahali?
Chill babe kiasi.
Na huyu ni nani? Huyu ni sister yako?
Huyu ndo sister yangu.
Acha nimsalimie. Hi. Uko aje? Mbona huyu dem ako huku? Kila time tuko na wewe lazima akue. Mbona anakufuatafuata ama pia yeye anakutaka?
Zi babe, si hata ananifuata au kunifuatafuata.
Eh.
Nilikwambia mitihani ni mingi na lazima tujue nani wa kweli na nani si wa kweli.
Lakini si angebaki tu huko kwenye alikuwa. Mbona anakufuatafuata kila time?
Lakini si alisema hata kama tutakuwa hata kama atakuwa na utakuwa na wengine 10 atani ata kuaccept.
Hata
Lakini sikuwa na expect ikuwe yeye.
Hadi mimi naweza ingia.
Yeah.
Si yeye ndiye alikuwa na tu interview. Lakini si hiyo kitu ilifaa kuishia kwa airport. Mbona alikufuata tena?
Haikuwa nafaa. That's why nilikwambia mama, unakumbuka alisema mitihani ni mingi.
Na mbona msichana hata wewe hukutufuata hata kwa nyumba na ulisema unampenda, ulikuwa unamuenjoy ama ni nini?
Nilikuwa na mashughuli shughuli tu nilikuwa nazo. Ni mashughuli tu za kazi nilikuwa nazo.
Eh, ni kumuenjoy hiyo, hiyo sio upendo.
Leo tuliongea na yeye na nikamwambia nitakuja kumuona.
Mtu amefika from airport na hata hukutufuata kwa nyumba.
Babe,
Nilikuwa na mashughuli nilikuwa nafanya za
Hiyo
sasa
kazi.
sijaona upendo hapo msichana.
sasa
Lazima maisha yangu pia ingeendelea hata kama
Sikuona hapo, hakuna
okay, sasa
alikuja.
upendo.
kama maisha yako ilikuwa endelee, babe, nikuulize kitu moja, tukitoka airport haujaifanya follow up, hujai nilifika kwa nyumba aje? Hata mama mpaka anashinda akiniuliza, wewe msichana wako alisema anakupenda.
Anakaa tu kama ule alileta madharau.
Ako ai, yeah, mbona mama mpaka sasa hajakuja?
I am so sorry that sijawahi kukufollow up, lakini nilienda nikashikana na kazi, ndio manake sikufanya tena kukuja.
Unaona mpaka hata nilikuwa nikufanyia introduction kwa unaona sis
Kasi gani ya mwenye una compare na mwenye unapenda?
huyu ndo msichana alinichagua tukiwa airport, mwenye nilikuwa nakwambia but unaniulizanga mpaka lini atakam.
Hmm?
Thank God nimeorganize vile amefika hapa hivi kwa ishi.
Nimemuona.
Mi ndo huyo nilimuaccept na nilimwambia nitakuwa na yeye every situation, lakini pia hiyo siku kwa airport nilikuwa na shughuli zangu za kazi na niliacha kazi yangu nikuje nikuwe na yeye, na ndio maana sijawahi kuja tena kumuona. Ni shughuli tu za hapa na pale.
Mbona hukumpigia?
Hapo hakuna upendo.
Sikumpigia kwa sababu nilikuwa busy.
Kwani uko busy hadi usiku?
Kuna kitu umeficha nyuma
Eh,
Uko busy hadi usiku.
yako msichana. Kuna kitu.
hakuna kitu nimeficha, ni ile tu sikuwa na time ya
There is something behind your upendo.
Mam, mam, mam,
kumuongelesha, hata time
Kuna
mam, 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 mi najua kuna kitu naficha.
ya simu sikuangi nayo.
Ako.
Sasa sijui unasemaje story ya kuficha.
Si nilikwambia hawa wasichana huwajui vizuri my son.
Angekuwa anaficha, maybe alikuwa busy, maybe alikuwa busy. Maybe, maybe alikuwa busy.
You don't know them.
Nilikuwa busy babe, nilikuwa busy, just ni understand tu.
Sawa. Babe, mimi nakutrust sana.
Hakuna upendo
Na mimi
Na huyu dem anafanya, unafanya nini hapa wewe?
hapo.
Unafanya nini hapa wewe?
Ah, guys, Sally, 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 Sally.
tulia, tulieni, tulieni.
Wewe msichana unataka nini mwenye
Tulieni.
Ah, tulia, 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 tulia.
alikuwa
Simtulie. Sali unafanya nini hapa? Sali unafanya nini hapa? Sali unafanya nini hapa? Sali unafanya nini hapa?
Queen ndio ameniambia kuja.
Ukuja kufanya nini hapa?
Unataka nini wewe? Kwa nini ulikuja?
Sally, Sally, tulia.
Haya, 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 haya. Tusikia, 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 tusikia kwanza.
Sally,
Tusikia kwanza.
Hebu ni
Mam, mam tulia, mam tulia.
Mam tulia. Mam tulia. Mam tulia.
Usianze vita.
Simtulie kwanza. Tulieni kwanza. Mam, simtulie. Mam, tulieni kwanza. Mam, tulia kwanza.
Kula pesa zangu yote.
Sisi usikie. Simsikie kwanza. Simsikie kwanza. Simsikie kwanza mam. Iko mosho mtamwizana hapa hivi na mtaenda kuchukua ile assault kwa police station.
Kwa nini anataka
Tulia kwanza mam. Sasa kitu ya kwanza Queen, tulia kwanza. Queen, acha niulize swali moja Queen.
Tuko hapa.
Mimi kama si Queen kuniambia kunikuja hapa, singekuja hapa. So kwa hivyo acheni kunipigia kelele.
Queen, nilikwambia uchokoro usimlete hapa. Umemtoa wapi?
Nilikwambia ukuje na usikuje na vita. Ni nini?
Nimekuja kwa amani. Huyu msichana ndiye ananianzisha hapa ati anataka
Anataka nini na Alisema
Queen,
Mimi hata sitaki uchali yenu.
Nini na chali yangu? Si alisema hamtaki na anakuja kufanya nini tena hapa? Alisema alikuwa na yeye for the money.
Queen, kama hii ndio ilikuwa story ulikuwa unaniletea hapa, I wish ningejua mapema. Unajua tu kutoka kitambo Sally amekuwa na dramas kutoka airport na bado umemleta hapa hivi. Au ni nini inaendelea Queen, sielewi hapa.
Sally, Mimi wacha niji-explain.
Hebu tuambie.
Madhe alinipigia simu wakati tulitoka hapo. Akaniambia anataka tukuwe na mkutano. Hadi mkutano najua wewe uko una plan tupatane leo, umesema tupatane kesho, but nikakwambia leo tunafaa kutupatane. Madhe ndo alitisha hii mkutano na akaniambia nataka kuonana na Sally. Madhe, Sally yako hapa.
Ndiye nijue ni pesa ngapi ya kijana yangu uko nayo.
Madhe, story ya pesa nilikwambia aje?
Sina pesa.
Mam, story ya pesa nilikwambia aje? Mam, nilikwambia aje story ya pesa?
Mimi nilikuwa nimekuja juu Queen ameniita hapa.
Ulikuwa unakuja kuchukua pesa ingine. Nataka ile kwanza.
Sijakuja kuchukua pesa ingine na sina pesa kijana.
Angalieni. Angalieni, angalia commotion yako kila saa. Pale huko ni dramas, pale huko ni dramas, pale huko ni dramas.
Dramatic.
Yeah?
Nakuwa dramatic.
Pale huko ni dramas wewe.
Dramatic na nini?
Eh?
So nisikuje juu Queen ameniita?
Usikuje.
Ai we,
Uko na drama.
Unakuja unajua mimi nimekatiza mara mingi hapo sasa unasikia. Unasikia?
Hey, babe. Sally, wait.
Leta hii mwanamke. Leta hii mwanamke.
Babe, kujeni tumsaidie.
Kujeni brother yangu tafadhali. Nimshughulikie, sina time yako, ni ya brother yangu kumsaidia.
Nyi piganeni huko, mimi si huko hapo.
Unasikia?
Sally tulia.
Ona brother yangu.
Sally tulia. Sasa ni pekee.
Wewe.
Bado
Nitakupiga.
Nywele.
Sasa
Nywele. Kuja ukanywa nywele.
Nitakupiga.
Ukararulia hii wrong yote. Amekuja na matangali.
Utaanguka.
Ona, zenye
Nywele yako
Umekaishe chini.
Mimi hata mama nimestuka.
Mama, mimi nimekuja tuongee na yeye vizuri.
Kijana yako mwanamke.
Brother yetu
Mimi siwezi kuja hapa na amani. Alafu machokora. Mnajifanya hapa wazuri. Wewe nitakupiga.
Wewe.
Nitakupiga saa hii.
Babe, pole.
Nakuja hapa na wewe.
Pole babe.
Sana ni wa madrama.
Nisaidie kukizi mguu hapa.
Bado anaona ni mgonjwa.
Aliniambia huyu kijana yangu hili si nitakata.
Pole.
Wewe ni mimi hata niliwaambia sitaki ukiwete wenu. Sitaki ukiwete wenu, lakini huyu hii chokora ndio inaniletea ujinga hapa. Hii nitaipiga piga sasa hii niue. Wewe
Ulikula pesa na yeye?
Tulikula pesa na nani?
Na yeye akaunti.
Wacha nikwambie for in fact.
Na akaunti moja na yeye.
In fact pesa zenye alikuwa anatuma zile za investment zote zenye alikuwa anatuma niliweka zote kwa jina yangu na hakuna mwenye ataniambia na sipeani mali.
Sheria Kenya utaleta.
Sawa.
Hakuna sheria, hakuna mali napeana.
Sally.
Sipeani.
Toka hapa. Sally toka hapa.
Mwambie aende.
Sally toka hapa.
Wewe Queen aliniita hapa.
Queen.
Mwambie kwao.
Heshimu hata mama wewe.
Heshimu hata mama wewe.
Heshimu uende. Enda kabisa. Enda. Enda kabisa. Enda kweli.
Kwani wewe usipakatia nyinyi. Maumbo nyinyi.
Mbona unapiga mama?
Maumbo hebu sijapiga.
Mam.
Mbona unapiga maumbwa nyinyi ni magasia nyinyi.
Mam. Mam, achaneni na yeye aende. Mam, achaneni na yeye aende. Achaneni na yeye aende. Mama, achaneni na yeye aende.
Mbona unaniletea ujinga? Mimi hata nilikuwa nimekuja hapa na
Mam.
Wewe enda, ishia.
hii na hii ingine
Wewe ishia, wewe ishia.
Wacha nitatafuta mtu nimlipe tu wapige piga wakiwa wawili.
Utatafuta mtu.
Mam, kaa chini. Mam, kaa chini, achana na yeye.
Umekonda na pesa umekula ya kijana yangu umemaliza.
Mam, achana na yeye aende.
Na huna nyama zinaweza jaa hata.
Mam, achana na yeye. Angalia nimeenda kunua tena mam.
Mam, hizi ni dramas gani hizi mam?
Hawa ndio wasichana.
Mam, nilikwambia
wakora.
Hata ana adabu.
Wakora.
Hata ya mama.
Anakuja na anakuja kumtoa hadi kwa wheelchair kumuumiza.
Sasa huyu ni nani?
Mama chanani.
Amekula pesa yako, amepata nguvu ya ukuua.
Mam, hapa pale imefika.
Amepata nguvu ya ukuua.
Mam, pale imefika.
Pesa ya.
Mam, pale imefika. Wacha tumfailie kesi. Wacha tumfailie tu kesi mam. Atanua huyu msichana mam. Niliwaambia achana na huyu msichana atanua, mnisikii.
Kaa chini, andika list Ya pesa ulimpatia.
Ishia.
Mimi nijue vile nitafuatana naye.
Enda wewe, ishia.
Enda. Enda.
Enda tukutane.
Ishia wewe, ishia. Ishia.
Kotini na nani?
Hakuna mali.
Enda utafute mwanaume mwingine ndio unaone.
Enda wewe.
Ndio upate nguvu. Kazi yako ni kukula wanaume. Kwenda kabisa.
Wewe ishia.
Ukakunywa dawa za kulevya na huko.
Queen, Queen. Queen, umeona?
Sasa kwa nini ulimleta hapa?
Nilikwambia tu unajua hizi drama.
Tulikuwa kwa hii deal na madhe lakini nilifikiria sisi wawili.
Mimi Nilifikiria Anaweza hapo.
sasa yangenua.
So sikujua kama atakuja na hiyo design ya hiyo weather. Huyu kaka kama mwanamke ni kama kana kunywa bagi kama chai asubuhi. Unaona?
Mama, msichana
unaona kama ni mtu nomo.
Mama, msichana anatua.
Huyu anakunywa bagi.
Queen, Queen,
Usichague tu bora.
Queen, Queen, mimi naenda kama narudi mimi naenda.
Haki ulikuja.
Queen, mimi naenda. Acha niende. Kama niache niende. Niache niende. Acha niende. Acha niende.
Achana nayo.
Acha niende.
Acha.
Kama narudi acha niende.
Wacha aende.
And I'm sorry for that.
Hata rudi.
Sisi pole na hata
Mungu amekupigania vita ukiwa US, ukakuja ukiwa mzima, unakuja kuuawa hapa na wanawake hapa Kenya. Sasa hiyo ni nini?
Mimi hata sijui nini ilikufanyikia.
Na kwa wanaume wengi wanakufia kwa mikono ya wanawake.
Ona sahi kama ungewajuana na huyo msichana hizi
hata ni pesa tu ndio anataka tu zako za kukukulia.
Queen, unanipigia Queen, nimetoka huku wote kuja unidhalilishe hapa hivi.
Sio kupenda, sio Queen, ni mimi.
Mbona mkuniambia?
Ni mimi.
Angalia wheelchair yangu amefanya, angalia wheelchair yangu amefanya, angalia vile amenifanyia wheelchair.
Nimefikiria atakuja na heshima. Nilifikiria hiyo ile bagi alikuwa amekunywa airport imerudi chini. Kumbe ndiye iko juu zaidi anaongezeka kila asubuhi.
Queen, nimepitia, napitia tu.
Hata Hataki kujua.
bro, mambo. Uko fiti?
Anakuangusha tu chini.
Eh man.
Hadi rafiki yake ule hajawahi hata haonekana hata siku moja ukuja kuona.
Mama, chana rafiki yangu akae mama. Aya, bro unaweza kaa hapo hivi.
Kuna marafiki fake kijana yangu. Marafiki
Bro unaweza kuja ukae pale.
Nini endelea?
So like Nani amekwambia tuko hapa?
fake.
Najua nimeambia tu huku na
Mimi hadi nimetoka hivi napatana na Muri mdem, ule mdem tulipatana naye kwa airport sijui ana hata kiatu.
Amekuja hapa ametuvuruga aje na akaenda. Amekuja hapa akaleta drama na
Hata hiyo pesa amekula haitampeleka mbali.
Bado hujaiamka.
We will overcome this.
Hujaiamka.
Bro unaongeaje na bro unaongeaje?
Nilikuwa dhani ni shughuli ya siku mbili, kwani wewe?
Kwani bro unaongeaje? Yeah?
Ati hajaiamka. Uko sawa?
Hujaiamka, mimi nashangaa.
Hiyo ni question unazoniuliza hapa hivi.
Nilikuwa dhani ananiambia ni kitu ya tangu aniambie mimi nilikuwa dhani ni kitu yenye itaisha sasa hiyo.
Si ungekuja hata siku moja umfanye machaji.
Sasa si pia sisi tuko na mashughuli huko. Unajua pia madhe.
Hata siku moja at least hata yaani umtembeze.
Hai bro unaweza niambia bado sijaamka mpaka saa hii.
Lazima zikue. Unajua pia.
Babe, lakini pole.
Tunaweza endelea hivi.
But ni rafiki yako.
Si rafiki yangu ni sijakataa, lakini sasa unajua pia shughuli lazima ziendelee.
Na mbona hujakuwa hadi ukimpigia simu?
Na venye nilikuanga najua we ni rafiki yake sana. Hata nilikuwa nadhani we ndio wa kwanza utakuja umuone.
Kwani hutaki hadi
Lakini si niko hapa, kwani nini shida? Kwani nini endelea? Niko hapa.
Kwani hutaki ule amuguse?
Mimi nishafika.
Okay, umekujia nini?
Mimi nimekuja tu. Tulikuwa tuna shughuli na ya sanaa.
Sanaa?
Tulikuwa na shughuli babe, tulikuwa na shughuli tunafaa kupiga.
Babe, nikuulize, tulia before we go on.
Leon.
Yaani babe, kwa hii drama zote bado unaniacha hapa kuniambia uko na shughuli, si ndio?
Lazima babe, unajua lazima nipige shughuli juu lazima pia tutafute pesa.
is this kind of love? Bro, Bro, huwezi kaa chini hata dakika mbili uniulize nini kumeenda nini na nini.
Lazima tupige shughuli.
Unakuja kuniuliza nini imenifanyikia hapa hivi.
Hiyo shughuli, hiyo babe, hiyo shughuli unajua inahitaji a lot of attention. Lazima tu tukapige hiyo shughuli, otherwise hiyo shughuli itapotea.
Which attention na huyu hii attention ya mgonjwa ndiyo ya maana.
Sasa unajua yeye ako kwa wheelchair, yeye hawezi tusaidia kwa sasa.
Kumwangalia, I promise nitarudi. Wacha si tupige hiyo shughuli.
Bro, unaongeaje?
Wacha si tupige hiyo shughuli.
Bro,
Naweza msimamia mimi pia.
Huwezi msimamia.
Wewe hadi wewe kwanza si umekuja juzi, sisi tumejua mtu
Kutoka kitambo.
Na mbona okay, mimi nimekuja juzi na nimekuwa na yeye, nimekuwa nikimcall now and then, nyinyi hadi hamjamshughulikia.
Wacha kwanza tupige hiyo shughuli beba, alafu tutaonana sawa.
Sawa, mam, mwacha aende, mwacha aende.
Ama mnaonekana kama mnajuana.
Mam, na trust.
Msichana.
Na trust.
Sana umeenda?
Na trust best yangu.
Watu wote.
Best yangu na mtrust. Na mtrust.
Aminia tu Mungu, hakuna rafiki.
Hakuna. Hakuna.
Msijali mam, mshaanza kujaji, mshaanza kujaji. Mshaanza kujaji, mmenileta hapa karibu nivunje na wheelchair. Acheni hata mimi niende. Mimi nimeshachoka na nyinyi.
Imagine ukienda, sisi ndo tuko hapa for you.
Mimi ni mama yako na mpaka nikwambie ukweli na usikie ukweli. Eh? Mtu akikataa kusikia ya mzazi yake, sijui atasikia ya nani. Nilikwambia.
Mama, nimekusikiza. Maana nimekusikiza, mmeniletea mwendawazimu, mmeniletea chokora hapa, nataka kuniua hapa. Nimewasikiza. Ndasikiza hadi lini nikiendelea kuumia umia?
Msichana wako ule alisema anakupenda, amebebwa na rafiki yako. Anapelekwa wapi?
Mama, mshaanza tena kuoverthink.
Wacha
Ushaanza kuoverthink.
Hata angekuwa marafiki wako, unaona?
Wacha tutakuwa na sitting.
Hafai kutembea na mens kama anakupenda, atembee na wasichana wenzake.
Ma, wewe unajua nini? Kitu hujajua ni in digital life sahi. Unaweza kuwa na friend dem.
Bro, mimi nakuhurumia lakini
Namtrust. Ule namtrust. Ni best yangu namtrust nini? Cheki. Mimi namsikiza ni best yangu namwachana na mimi. Monge, okay, nitaendelea story kama muongelee best yangu.
So ni sawa basi, wacha tunakupea Sawa basi.
Wacha ongelea best yangu hivyo.
Hapana, haifai.
Mimi sasa nafikiria sasa hii Sala akirudi hapa atanifanya nini next?
And let's meet next time. Imekuwa moto. Walter ameumia. I'm sorry for that and I don't think Walter is okay.
Na nimeenda. So songeni tokeni nimeenda.
Walter.
Nimeenda.
Walter, we are
Ah, mwache niende, mwache niende. Ah, mwache na mimi niende, mwache na mimi niende. Mwache na mimi niende.
Usikasirike.
Achana na yeye mama.
Walter, we are sorry.
Una hiyo ni kitabu ya mwenyewe ulichukua, uliomba usome. Sasa utasoma na yako round hii. Mtu ananunua kitabu yako unasoma nayo ndio uweze kupita mtihani. Si unaona sasa?
Lakini bro, choose friends.
So, director.
Hata huyo mwanaume sioni hapo kama rafiki yako.